Yake mambo shwari.
Poa. Ah, niko fresh kabisa.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Aisha Mbuguni aka Msimbazi, aka Aisha Msimbazi.
Aisha Mbuguni. Ah? Aisha Msimbazi yote kwa umeibeba wewe.
Hapa ni Simba liaria kindakindaki, yani Simba vurugu vurugu zote unazozijua.
Eh.
E bwana, ubaya ubwela sana.
Kwa Ahli Tripoli Jumapili wajiandae.
Anakaangwa mtu na majiko tushayaandaa ya kumkaangia mtu.
Atoki mbichi.
Atatokaje mbichi? Ushawahi kuona mtu anakaangwa anatoka mbichi?
Inawezekana.
Atatoka kama sio kuiva kabisa, basi anatoka na kuungua, yani ataiva mpaka ataungua.
Unaweza ukamchovya afu ukamtoa hajaiva.
Subu haijawahi kutokea.
Kweli.
Si tukiamua shule tunamaliza kabisa.
Mnaongozwa mpaka sasa hivi 2-0 na Ahli Tripoli, kajaza uwanja na kushangilia muda wote. Mtauweza?
Ni swala la muda tu. Kwani mbona inajulikana kwamba Simba ndo kawaida yetu?
Simba kwenye kujaza uwanja hatuna shaka, ila kwenye kushangilia sasa pale ndo matatizo yanapoanza.
Hatuna shaka. Tuna staili zote. Alafu natakiwa ujue si ndo mashabiki bora Tanzania. Uliza, mashabiki wako wengi ila mashabiki bora wako Simba. Nadhani taarifa unayo.
Na tuzo pia mlichukua.
Na tumechukua. Tunashindwaje Jumapili kwa mfano kushangilia?
Ahmed anasema watokee watu 10,000 nyuma ya goli wakashangilia, mtajitokeza.
Tutakuwa 20,000. Yaani sisi tumempa na ofa ya kumuongezea 10 wengine tuwe 20.
Ngoma kama 9 zimeletwa, zinatengenezwa.
12.
Ngoma 12.
12.
Jana walisema zipo 9.
Tumeongeza 3.
Muongeza 3.
Yeah.
Kwa fujo ujue hao.
Sisi hatutupi makopo, hatuwapigi na chochote.
Nchi yetu ina amani.
Sisi tutawapiga kwa vitendo uwanjani. Yaani zile vaibu zetu ndo vipigo vyao.
Lakini mpaka sasa Al Ahly anaonekana na advantage, anaweza akipata sare yoyote ya magoli anaweza akapita.
Na tutamwachiaje kwa mfano apate hata hiyo sare kwa Mkapa?
Nyie mmejipangaje?
Wewe unaliona liko sawa? Atoki.
Mna maingizo mapya mengi sana kwenye timu yenu. Hamuoni kwamba wengine hawana uzoefu wa kucheza kwenye pressure ile?
Ni wachezaji wale tuliowaingiza hawajatoka ligi daraja la kwanza, wale wametoka kwenye vilabu vikubwa na washacheza mashindano makubwa na wameshazoea. Kwa hiyo watacheza.
Lakini kuna wachezaji wanaonekana hawajacheza kwenye pressure kama zile muda mwingi.
Watacheza, wote wako wana confidence nzuri, fitness iko vizuri, wamejengeka kisaikolojia, watatutumikia na watafanya vizuri kwa sababu ndo kazi iliyowaleta pale.
Tiketi ushakata?
Na watu nawauzia na nyingine. Sina baya.
Yaani kwamba wewe mwenyewe balozi.
Na nimewachukulia ndugu zangu wa mikoani. Siku hiyo wakija wasipate shida, ni swala la kuniona mie tu.
Kwamba wewe mwenyewe ni balozi.
Mimi mwenyewe balozi sana naachaje kwa mfano.
Asante sana bwana.
Asante, nashukuru.